Information tayari.
Mashindano ya tamasha ya muziki Bonde la Ufa yalikamilika hapo jana na mabingwa kutoka shule mbalimbali sasa wanatarajiwa kushiriki kwenye tamasha ya kitaifa itakayofanyika kaunti ya Meru mwezi ujao. Masuala ya tamaduni, dini na umoja yalitawala huku wanafunzi kutoka kaskazini mwa bonde ambao kumekuwa na uhalifu wakisisitiza amani. Ken Gashuhi anaarifu.
Ni kilele cha tamasha ya muziki ukanda wa bonde la Ufa iliyoandaliwa jijini Nakuru, wanafunzi kutoka kaunti 14 wakionyesha umahiri wao kupitia sauti na ala za muziki, mada zikiwa pamoja na dini, umoja, amani na utamaduni. Wanafunzi wa shule ya upili ya St Francis of Assisi Kolongolo kutoka kaunti ya Trans Nzoia waliimba wimbo wa Pokot Papunyo ambao huimbwa kuleta utangamano.
Inaimbwa wakati wa kuomba Mungu ili jamii wapate amani na wakae pamoja, naye hata watoto wadogo wajue watu wa kitambo naye walikuwa wanaomba.
Shule za upili za Chemolingot na Silau zilizo kaskazini mwa bonde la Ufa, ambapo kumekuwa na visa vya uhalifu na uhasama wa kijamii, zilisisimua hadhira kwa nyimbo ambazo huimbwa majira ya amani na maelewano katika jamii. Wanafunzi kutoka shule ya upili ya Kamagut iliyo kaunti ya Uasin Gishu wakiuimba wimbo wa Israeli Luanda, lengo likiwa kuhamasisha vizazi vichanga kuyapa maadili mema kipaumbele.
No, tuna inspire people that if they go to church or if they put God forward, they are going to success in their life.
In short, we are making an awareness using the song to encourage young people to go to church, because we have seen the society nowadays is rotten. Young children are engaged in drugs.
Kutoka kaunti ya Narok ambayo ni mwenyeji wa jamii ya Masai ambao hudhamini sana idadi kubwa ya watoto, wanafunzi wa shule za upili za Talek Girls na St Teresa Olashapani walisisimua kwa nyimbo za kusherehekea kuzaliwa kwa mtoto.
Children are blessing from God. And they as well believe that children are wealth. Whenever you have many children, they believe that you are rich.
Hiyo wimbo ilikuwa inaimbwa kitambo, ndio sasa waweze, ni kama maombi kuomba Mungu awajalie au awabariki na watoto.
Wakulikunja jamvi hili walikuwa wanafunzi wa shule ya Songot Boys kutoka kaunti ya Turkana na wimbo wa Kujitopia ambao huimbwa katika sherehe mbalimbali za jamii ya Turkana.
Huwa inaimbwa wakati mwingi, wakati wa sherehe, harusi, sana sana hizi harusi za kitamaduni. Zinabeba culture ya Waturkana.
Ken Gashuhi, KTN.